Nahodha wa mchezo Mbwana Samatta, leo mmepoteza mkiwa nyumbani, pengine mnajipanga nini katika mchezo unaofuata?
Tukate tamaa, ni group tumecheza mechi tatu, zimebaki mechi tatu. Ukiliangalia group still bado liko open. Kwa hiyo tutajitahidi katika mechi zilizobaki tuweze kupata matokeo ambayo yatatupa nafasi ya kwanza. Hilo ndo.
Changamoto ilikuwa nini leo?
Nafikiri hizo ni mwalimu ndo ambaye anaangalia kwa jicho la tatu na anaweza akazungumzia changamoto zilikuwa ni nini, kwa sababu yeye ndo anaweza kuwa ameona zaidi. Mimi nilikuwa kiwanjani na nilikuwa katika mchezo.
Wewe kama mchezaji sasa, kama nahodha pia, nini ambacho kilikusumbua sana ulipokuwa uwanjani siku ya leo?
Nafikiri hakuna ambacho kilinisumbua, ila wapinzani walikuwa wako very compact. Walikuwa wako very compact especially kwenye kudefend. Walikuwa wazuri sana kwenye defend na nafikiri miili yao, vimo vyao viliwasaidia pia, sababu tulishindwa kupenetrate na tukashindwa kuwa na njia nyingine nzuri ya kuweza kuwa penetrate. Nafikiri walikuwa wako vizuri kwenye kudefend.
Mwisho kabisa, unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea mchezo ujao? Watanzania unawaambia nini
Niwaambie
kuelekea mchezo ujao sasa, chochote ambacho unawapenda kuambia kama kapteni?
hatukati tamaa, tunaenda kupambana. Tunafahamu umuhimu wa mechi zote zilizobaki, kwa hiyo tutaenda kupambana mechi zote zilizobaki.
Watanzania wengi wanasema Samatta uchezaji wake wa akiwa Ulaya na akiwa Tanzania ni tofauti. Labda
Hiyo umesema wewe, sio Watanzania. Na uhakika umesema wewe, sio Watanzania.
tumewahoji mashabiki.
Naomba uwaulize tena alafu uniletee hiyo video ambayo unawauliza Watanzania wanasema hivyo.
Lakini kwako unasemaje?
Ndio nitajibu hilo swali.
Kwako unaona uchezaji wako ni ule ule.
Same.
Nikushukuru sana.
Haya, poa.
Asante, asante sana kapteni.